Hawa nataka niwe na sehemu nao maalum. Yaani hao siku hiyo mimi nataka ni hao si hadhi ya juu, yaani hadhi zao zile.
Waenjoy. Zipande.
Hizi siku hizo hadhi zao zimepanda siku zote, kwa sababu wanafanya haya hii mikola yote ya kuongea hapa pasipo wao huko nje haifiki hivi. Kwa hadhi zao ni kubwa, ndio maana kwa hapa. Lakini siku hiyo sisi tunataka yaani hadhi zao tuzikumbatie.
Kama kuna kitu hivi Diamond, lakini kama bado una yaani kuna kitu tarehe 24.
Tarehe 24 nimekwambia bosi anakuja kwenye hizi mbwembwe zote, yote hii mikwala mpaka tarehe 26, 27. Mimi nimeagizwa tu, sio jambo langu. Yaani mimi,
Umeteuliwa.
yaani huyo mtu, huyo bosi kateua mpaka Simba, nije nimzungumzie, nipige kudeli tu, mimi nimzungumzie tu.
Tarehe 24. Na unataka wao enjoy nao tu.
Alafu kanipa jukumu tarehe 27 hakikisha na perform mwenyewe na watu wengine. Kwa tarehe 26 tuna perform list ya wasanii mbalimbali, tarehe 27 tuna perform. Ila tarehe 17 kaniagiza nikae na kamati kuu. Kamati kuu kina nani? Tarehe 17.
Tutajua.
Tutaomba upendeleo kwenye kamati kuu kwa sababu najua neema za kwenye kamati kuu nazijua.
Bane, mmepewa mashavu ya hatari hapa ndugu waandishi wa habari. Mbona kama mfurahii? Mbona kama mpigi makofi? Makofi tafadhali. Au mzitaki neema? Sawa. So tunaendelea, bado tuko live, lakini pia kuna vitu hapa vinaonekana vitakuja tarehe 17 na tarehe 24 kama ambavyo Diamond Platnumz anaongea, lakini pia akatambua mchango wa waandishi wa habari. Lakini nadhani ni moment sasa pia Diamond ututambulishie mtu ambaye uko naye meza kuu.
Unajua wakati mwingine binadamu tukitaka kumtambulisha mtu unaweza ukamnyima mivyo yake, ukamnyima haki yake, ukamnyima hadhi yake, ukamtaja vitu vitatu vinne ukavisahau.
Hadhi yake.
Esther, naomba ujitambulishe mwenyewe.
Habari ya asubuhi. Hivi hamruhusi kujibu pembeni ya mic.
Wapo kwenye sita, watu washaunganisha hadi sita.
Habari ya asubuhi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Esther Raphael, ni meneja chapa wa Serengeti. Tunaita ni brand manager wa Serengeti. Ni furaha kubwa sana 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 asubuhi ya leo kuwepo hapa. Ni siku kubwa sana kwetu sisi kama wana Serengeti, na nitasema kwa nini siku kubwa sana. Siku ya leo kuwa hapa na kwa mara ya kwanza tumeweza kuungana pamoja na msanii mkubwa, sio tu Tanzania, sio tu Afrika Mashariki, najua wenyewe mnamjua sana, mkubwa Afrika nzima na hata duniani wanamjua. Ni siku ya furaha sana kwetu. Ameyasema mengi sana, ila kikubwa tarehe 26, tarehe 27 tamasha la hali ya juu Tanzania linaenda kutokea, Bike Vibes. Tamasha ambalo sisi kama Serengeti tunaenda tunajivunia bia zetu, tunajivunia Watanzania wetu na tunajivunia wasanii wetu, tunajivunia Diamond Platnumz kama msanii mkubwa, kama Mtanzania mwenzetu ambaye anatuwakilisha katika hadhi ya juu. Kama tulivyosema, kama alivyosema Diamond, hiyo siku itakuwa ni siku ya hadhi ya juu. Tutakuwa na vitu mbalimbali, kutakuwa na wasanii mbalimbali kuanzia tarehe 26. Tarehe 27 yeye mwenyewe atafanya tamasha la hadhi ya juu pale Posto Ground Kijitonyama, kama ambavyo alivyoweza kusema, kiingilio ni sawa na bure. Amesema mwenyewe Diamond kwamba imekuwa muda mrefu hajafanya show Dar es Salaam, ni muda mrefu sana. Ataenda kufanya show ya hadhi ya juu kwa kushirikiana na Serengeti Breweries. Kiingilio nimesema ni sawa na bure kwa sababu tutakuwa na baa karibu 300 za Dar es Salaam. Wateja wetu wote, Watanzania wetu wote, kuanzia leo unachotakiwa kufanya ni kununua bia zetu za Serengeti Breweries.
Tunazo Serengeti Premium Light, tunazo Serengeti Premium Lager. Ukinunua bia yetu ya aina yoyote utakutana na watu watakupatia tiketi ya kuja Postal Grounds, iwe tarehe 26 ambao utakutana na wasanii wakubwa kabisa wa Tanzania, utakutana na burudani za kutosha, utakutana na tamaduni zetu za kutosha, utakutana na vyakula vya kutosha, na tarehe 27 pia tunawakaribisha pale Postal Ground. Niseme tu asante sana especially kwa waandishi wa habari kwa kuendelea kutusapoti, kuendelea kusapoti wasanii wetu, kuendelea kusapoti vijana wetu, na sisi kama Serengeti tuko mstari wa mbele kusherekea vijana wetu kwa kupitia music, kwa kupitia tamaduni mbalimbali, na Bite Vibes imekuwa ikifanya hivyo, lakini mwaka huu inakuja kwa ukubwa zaidi kwa kushirikiana na Diamond Platnumz. Asanteni sana.
Sawa, kwa ushirikiano huu nitaomba moment ya picha kwa ndugu waandishi wa habari, tunaomba tupate picha kwa wale ambao wanapiga picha, wanaendelea na video.
Samahani kidogo hapo.
Yeah.
Kwenye kukazia leo, najua hafla shama shama za sikukuu zinaendelea. Unapoenda bar, unapoenda club, sehemu yoyote, bwana, waambie kwamba nipe ile yenye hadhi ya juu, nipe Serengeti. Chukua bia zingine ambazo hadhi yake sio ya juu, shauri yako. Wewe ukifika bwana, nichape Serengeti. Serengeti yako ndio tunakutana pale. Kote yani wewe nenda. Alafu mimi nitaomba kitu kimoja jamani. Ukiwa nayo ile chupa, tafadhali ni tagi. Tagi nitaiposti mbele au story. Tunajuana kabisa kuelekea kwenye hadhi ya juu. Wote tutakuwa na riposti. Ndio tamu.
Alright, bado tunaendelea, hatujamaliza. Najua pia waandishi wa habari mna maswali yenu, tutakuja kwenye Q&A, lakini kutokana na ushirikiano huu wa hadhi ya juu wa Serengeti na Diamond Platnumz, taomba at least na wenyewe waweze kusimama kupeana mikono na kupitisha rasmi muungano huu. So utapata moment ya picha wakati wanapeana mikono. Yes. Studio, naomba mziki. Yes, ladies and gentlemen, makofi tafadhali kwa Diamond Platnumz and Serengeti. Karibu kwenye hadhi ya juu. Yes. Bite Vibes, Diamond Platnumz, Serengeti, karibu kwenye hadhi ya juu.
Sasa
Oh yes, mnaweza mkakaa. Kisha wasanii.
utaruhusu kuongeza neno kidogo?
Karibu, karibu.
Kwenye kuongeza hapo, msifikirie kwamba nitaenda katika show bila kutoa nyimbo mpya, nitakuwa sina akili. Mawe mapya nadondosha mazito. Sio mazito, mazito kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tumesha nyimbo nyingi zimefanya vizuri na mmetusupport sana. Toka moyoni kabisa tunashukuru sana. Kwa mwaka huu tunaachia mawe yanaanza kuporomoka mpaka tunapofika tarehe 26, 27, sherehe zetu zote hizi ni mawe tu yanadondoka. Tukifika pale tuna celebrate na nyimbo mpya again. Wasanii wako lukuki, kuna wasanii wengi sana sana, kina Billnass, kina yani ni lundo la wasanii. Yaani kiufupi ni Watanzania tunafurahia, tuna celebrate Utanzania wetu kwa hali ya juu. Watu wajiandae, mawe yanaanza, nadhani kuanzia leo taanza kutizi vyuma vinavyodondoka.
Okay. Bana, muda bado tunao. Kuna mawe mapya. Hatari ya mzee wangu wale.
Yes, mawe mapya tambo yanadondoka ambao tumeshirikiana wasanii kutoka wengine Tanzania, wengine Afrika, wengine nje ya Afrika.
Mbona hatari?
Na jamani, kiukweli tuseme kweli, nyimbo za wasanii wa Marekani zitakuwa nyingi sana mwaka huu. Mwaka jana tulitakiwa tuziachie, lakini tubidi tuende kimisingi mizuri, kiplani nzuri. Hatukuziachia kwa sababu wakati haukuwa sahihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyingine tushashoot music videos. Tunaanza kudondosha vyuma vya ndani na nje, na mtuombee, tuombee tufanikiwe, tufanye vizuri. Tukifanya vizuri sisi, tumefanya vizuri nchi nzima, tumepata heshima, vyombo vyetu pia. Sasa ukiangalia Wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao, watu wanafuatilia mpaka vyombo vyao, biashara zao kule. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, naona huu ni mwaka wetu kama Watanzania kwa namna binafsi na kwa watu wachache na wafahamu walipopanga mawe yao. Kaka, watu wana mawe, sikwambii Wasafi tu, hata nje ya Wasafi watu wameandaa mawe kaka.
Hatari. Hatari.
Uone hapa mwezi tukufu watu kama kimya hajaachia mawe. She, nchi watu wana mawe. Na sikwambii tu wasanii tu Wasafi, hapana.
Hatari.
Sababu bahati kufahamu, kufuatilia na mahusiano mazuri na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Wasafi.
Fanya kazi tofauti tofauti.
Wanamuziki wa Tanzania mwaka huu wameandaa mawe.
Hatari.
Kwa hiyo nchi za jirani zijiandae kwamba wasanii wa Tanzania mwaka huu tunadondosha mawe.
Eh bana.
Na siku zote tunasemaga kwamba sisi wa Tanzania tuna bahati ya kustadi, halafu baada hapo tunafuatua. Ndio maana sisi kujaga muziki wote sisi tunaondoka nao. Ukija muziki wote sisi tunaondoka nao. Tuna muziki wetu wa Bongo Flava tunaofanya, tuna muziki wetu wa Singeli tunaofanya, tuna taarab tunazifanya, lakini ukileta wako pia tunauchukua.
Okay.
Na tunadondosha mawe na naiti. Ndio maana ngoma yanatoka. Kwa hiyo ishu habari naambia kama wasanii wa Tanzania, sisemi Diamond tu peke yangu, sisemi Wasafi, wasanii wa Tanzania, mimi nimebahatika kusikia mawe, kuna mawe kama mwaka huu tutahakikisha kama hii nchi inatembea kifua mbele kwenye mawe. Kwa hiyo yani mpaka kufikia tarehe 26, tarehe 27 katika tamasha la hadhi ya juu ya Serengeti itakuwa ni hapashikiki.
Hatari.
Ndio.
Alright, so ladies and gentlemen, bado tunaendelea lakini kutakuwa kuna session ya Q&A na mimi nitakuwa na swali moja kwa
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you